Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na darsa nambari 7 ya kitabu chetu hiki Ithaf Ahli al-Iman bidurus shahri Ramadan. الدرس السابع، درس 7، في بيان من يجب عليه صوم رمضان، katika kubainisha yule ambaye inawajibika juu yake funga ya Ramadhan. Alhamdulillahi rabbil alamin, sharaa fayassar. Sifa njema na stahiki Allah, Mola wa walimwengu, ameweka sheria na amefanya wepesi. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad bashara wa andhar, amebashiria watu mambo ya kheri na amewaonya watu na mambo ya shari. Wa ala alihi wa ashabihi sadati alghurar, na juu ya watu zake na maswahaba zake assadati alghurar, mabwana watukufu. Assada, mabwana, alghurar, watukufu. Amma baad, amma baada ya utangulizi, Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah yaqul i'lamu, jueni, waffaqani Allahu wa iyyakum, aniwafikishe mimi Allah na nyinyi, anna siyama ramadhana min a'zami faraidhi lislam, hakika yafunga Ramadhan ni katika faradhi kubwa zaidi za Uislamu. Qala Allahu ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, enyi ambao mlioamini imefaradhishwa juu yenu funga, ila qawlihi, mpaka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi basi afunge. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khams, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa somi Ramadhan, na kufunga Ramadhan, wa hajj albayt, na kuhiji nyumba, man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye kuweza kuelekea njia hiyo. So miongoni mwa sharti za haji ni alistitaa, uwezo. Muttafaqun alayhi, hadithi ya mpokea Imam al-Bukhari na Muslim. Falayatu alkarima, aya tukufu, tadullu, inajulisha, ala anna siyama fardun, ya kwamba hakika ya funga ni faradhi. Walhadithu yadullu ala annahu ahadu arkani alislam, na hadithi inajulisha kwamba hiyo funga ni moja kati ya nguzo za Uislamu. Waqad ajma'a almuslimuna, na kwa hakika wamekubaliana wanachuoni wa Uislamu, ala wujubi siyami Ramadhana, juu ya wajib wa funga Ramadhan, ijma'an qat'iyan, makubaliano ya kukata moja kwa moja, yani hamna khilafu wala hamna mashaka wala hamna nini, ijma'an qat'iyan, yani makubaliano ya kukata moja kwa moja, maana hamna khilafu. Faman jahada wujubahu, yule ambaye atakayepinga wajibu wake funga, fahuwa murtaddun an dini alislam, huyo atakuwa ni mwenye kutoka katika dini ya Uislamu. Yustatabu, atatakwa atubie. Fa intaba, ikiwa atatubu, wa illa qutil, na kinyume na hivyo atauawa. Maana hakim, kama kutakuwa na qadhi hakim na daula ikawa ni daula ya Kiislam, maana mtu huyo atauawa baada ya kutaka kutubu, kama hatotubu na anapinga wajibu wa funga. Wajibu saumu Ramadhana ala kulli muslim, na inawajibika funga ya Ramadhan juu ya kila Muislam. Waman aslama fi athnai ash-shahr, na yule ambaye atakayesilimu katika katikati ya mwezi, swama ma baqiya minhu faqat, atafunga kile ambacho kilichobakia katika huo mwezi tu. Wala yalzamuhu qada, na wala haimlazimu yeye kulipa ma madha, yale ambayo yaliyopita, min awali shahr, mwanzoni mwa mwezi. Maana huyu ni kwa yule ambaye aliyesilimu, kama itatokezea amesilimu katikati ya mwezi. Wajibu saumu ala albaligh, na inawajibika funga juu ya mtu aliyebaligh. Wa amma as-saghiru almumayyiz, ama mtoto mdogo ambaye anayepambanua, ambaye umri wa tamyiz kama vile unavyoelezea ulama unaanzia miaka 7.
Ama mtoto mdogo mwenye kupambanua, fala yajibu alayhi siyam, aiwajibiki juu yake funga. Wayasihu minhu tatawua, na inasihi kwake yeye kwa sunna, maana si wajibu, itakuwa ni sunna. Wayambaghi liwaliyi amrihi, na inatakikana kwa mtawalia wa jambo lake kama mzazi au mlezi ambaye anayemsimamia mtoto, amruhu bihi, kumwamrisha kwake jambo hilo la funga, yani kumwamrisha yeye jambo hilo la funga, idha kana yutiquhu, pindi atakapokuwa mtoto anaweza kufunga, liyatadahu, ili izoe, wayanshaa alayhi, na akuwe juu yake. Wala yajibu saumu ala majnunin hatta yufiq, na wala haiwajibiki funga kwa mwenda wazimu mpaka apone. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, rufia alqalam an thalatha, imenyanyuliwa kalamu kutokana na watu watatu. Maana hawa watu watatu sawa watende kheri hawaandikiwi thawabu, sawa watende dhambi hawaandikiwi dhambi. Wa dhakara minhum, na ametaja miongoni mwao katika hawa watu watatu, almajnun hatta yufiq, mwenda wazimu mpaka apone wazimu wake. Fasaumu idhan, bas funga hivyo basi, saumu idhan, funga hivyo basi. Yajibu ala almuslimi albaligh alaqil, inawajibika juu ya muislam aliyebaligh mwenye akili. Fa in kana sahihan, akiwa ni mzima, muqiman, mkazi, maana si msafiri, wajaba alayhi adaan, itawajibika juu yake funga kwa kutekeleza. Wa in kana maridan, na ikiwa ni mgonjwa, wajaba alayhi qadaan, itawajibika juu yake kwa kulipa. Maana ada ni kule kutekeleza kwamba lile jambo ndio lipo katika wakati wake, qadha ni kulipa baada ya kuacha huko nyuma madeni. Wakadha alhaidhu wannufasa, na vile vile mwenye hedhi na mwenye nifasi, yajibu alaihima, ni wajibu juu yao asiyamu qadaan, kufunga kwa kulipa. Wa in kana sahihan, na ikiwa ni mzima, musafiran, msafiri, khuyira baina siyami adaan, atakhiarishwa kati ya kufunga kwa kutekeleza, au yuftir, au wafungue, wayasumu qadhaan, na afunge kwa kulipa. Kwa ataangalia wepesi wake kwa mujibu wa safari, sheria inamruhusu, lakini ataangalia wepesi wake, je, anaweza kufunga au la? Kama ataweza kufunga basi ana khiari kwamba akitaka atafunga au atafuturu, lakini atakuja kulipa mbele ya safari. Waman sara fi athnai nahar ahlan, na yule ambaye atakayekuwa waman sara, na yule ambaye atakayekuwa fi athnai nahar, katikati au katika wakati wa mchana au katikati ya mchana, ahlan, ni mwenye kustahiki liwujubi siyam, kuwajibika kwa funga. Yani ambaye atakayekuwa fi athnai nahar, yani ndani ya muda wa mchana, ahlan, ni mwenye kustahiki liwujubi siyam, kwa uwajibu wa fungane, funga inastahiki kwake yeye kwa uwajibu. Kama lau aslama alkafir, kama vile lau akisilimu kafiri, au balagha sabiyu, au amebalighi mtoto mdogo, yani amebalighi ili hali yupo katika muda wa mchana, au mtu amesilimu ili hali yupo katika muda wa mchana, au tahurati alhaid wanufasa, au ametaharika mwenye hedhi, au nufasa, au mwenye hedhi au mwenye nifasi, au shufia almaridhu, au ameponywa mgonjwa, au qadima almusafiru, au amefika msafiri safari yake, au afaqa almajnun, au amepona mwendo wazimu, au qamat albayinatu, au umesimama ubainifu ala dukhuli shahr, juu ya kuingia kwa mwezi, fi athnai nahar, katikati ya mchana au katika wakati wa mchana. Maana labda alikuwa hajapata taarifa kwamba mwezi umeonekana, kwa hiyo kwamba mpaka anafika muda mchana labda ashakula, afu ndo anabainikiwa kwamba mwezi ulionekana. Kwa hiyo muda kitambo hicho cha muda atajizuia mpaka kufika. Kwa hiyo hukumu hiyo na pamoja na wenye hedhi, wenye nifasi, kitokezea ametaharika kwa muda mchana, atajizuia kile kitambo cha muda uliobaki asile. Anasema Sheikh, fa inna kulla min haula, kwa sababu hakika kila mmoja kati ya hawa yalzamuhu al-imsak, inamlazimu yeye kujizuia baqiyat al-yawm, siku ile iliyobakia, wayaqdunahu, na wanailipa liannahu yawmun min Ramadhan, kwa sababu hiyo ni siku katika Ramadhan, lam yatu bihi bisawmin sahih, hawajaleta ndani yake funga iliyo sahihi. Maana labda ikatokezea wamefunga au ikatokezea kwamba hawajafunga mpaka inafikia mida ya mchana, mtu akasilimu, mwanamke akataharika, au mtoto mdogo akabalighi, au mtu akasilimu, kile kitambo cha muda utakaobakia atajizuia. Sheikh anasema lam yatu fihi, hajaleta ndani yake bisawmin sahihin tamin, funga iliyo sahihi iliyokamilika, falazimahum qada'uhu, Imewalazimu wao kuilipa. Wa innama umiru bil imsak, na hakika si wengine wameamrishwa kujizuia, fi baqiyati al-yawm, siku iliyobakia, ihtiraman lilwaqt, kuheshimu muda, kwa sababu hapa awali ulikuwa na dharura, lakini sasa hivi dharura ishaondoka. Kwa hiyo kitambo cha muda unaobakia inabidi ujizuie, ihtiraman lilwaqt, kuheshimu muda wa mwezi huu wa Ramadhani. Waalamu, najueni, annahu, hakika yake, yajibu ala almuslim, inawajibika juu ya muislam, an yahtamma bidinihi, atilie umuhimu dini yake, wama yusahihuhu, na yale ambayo yanaisahihisha dini yake. Maana atilie umuhimu kila jambo ambalo linasahihisha dini yake, wala siyama, na hasa arkanul islam, nguzo za Uislam, allati, ambazo bunia alaiha, umejengwa huo Uislam juu ya nguzo hizo. Wa minha, na miongoni mwa hizo nguzo, asiyam, ni funga. Hadhihi alibadatu alazima, hii ni ibada kubwa, tatakarar, inajirejea rejea, fi hayati almuslim, katika maisha ya muislam, maratan wahidatan kulla amin, mara moja kila mwaka. Lianna hadhihi alarkan alkhamsa, kwa sababu hakika nguzo hizi tano, lilislam, za Uislam, minha, miongoni mwazo, ma yalzamu alabda, kuna zile ambazo zinamlazimu mja, fi kulli lahdha, katika kila kitambo cha muda, fi min hayati, katika maisha yake, la tatakhalla anhu abadan, aepukani nao jambo hilo milele. Wa huwa shahadatan, kwamba hii kila kitambo cha muda kinamlazimu kwamba awe na shahada mbili, maana akiziacha hizo shahada mbili, maana hatakuwa tena Muislamu. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa minha, na miongoni mwazo, ma yatakarrar fi hayati almuslim, kuna zile ambazo zinajirejea rejea katika maisha ya Muislam, kula yaumin wa laila, kila siku, kila mchana na usiku, khamsa maratin, mara tano. Wa huwa salawatu alkhams, nazo ni swala tano. Wa minha, na miongoni mwazo katika hizo ibada, ma yatakarraru ala almuslim kila sana, kuna zile ambazo zinajirejea rejea kwa Muislam kila mwaka. Wa huwa nao azakatu wasiyam, zaka na funga. Wa minha, na miongoni mwazo, ma yalzamu almuslima maratan wahida, kuna ambazo zinamlazimu Muislam mara moja, fi umrihi, katika umri wake. Wa huwa alhajju, nayo ni hija. Wa idhan, na hivyo basi, falmuslim, muislam, murtabitun bihadhihi alarkan, ni mwenye kufungwa au ni mwenye kujifungamanisha kwa nguzo hizi, irtibatan wathiqan, yani kujifungamanisha kuliko madhubuti, kujifungamanisha kuliko madhubuti, maana kwa sababu hizo ndio nguzo ambazo Uislamu unasimama kwazo, nguzo. Maana na nyumba inapokosa nguzo haiwezi kaimilika, kadhalika Uislamu hivyo hivyo. Kwa Muislamu ni murtabit, ni mwenye kujifungamanisha kwa nguzo hizi, kwa kujifungamanisha kuliko madhubuti. Watakarruha, anasema Sheikh hafidhahullah, watakarruha alayhi yaumiyan, na kujirejea rejea kwake juu yake kwa huyo Muislam kwa siku, kwa kila siku, wa sanawiyan, na kila mwaka, hasba ahamiyatiha, kwa mujibu wa umuhimu wake. Wabihaithu, na kiasi kwamba yastatiu adaaha, anaweza kutekeleza, wala tashuqu alayhi, na wala zimti uzito juu yake. Thumma hadhihi al-arkan alazima, kisha hakika nguzo hizi kubwa, thumma hadhihi al-arkan alazima, kisha nguzo hizi kubwa, minha, miongoni mwazo, ma huwa badaniyun mahd, kuna zile ambazo zinafungamana na kiwiliwili kihasili. Ma huwa badaniyun mahd, kuna zile ambazo zinafungamana za kiwiliwili. Ma huwa badani, kuna zile ambazo za kiwiliwili mahd, kwa uhalisia, kwa uwasili, mahd kwa uwasili, kashahadataini wasiyam wassalati wasiyam, kama vile shahada mbili na swala na funga. Maana hizi ni ibada ambazo zinafungamana na kiwiliwili kiuhalisia. Wa minha, na miongoni mwazo katika hizo ibada, ma huwa maliyun, kuna ile ambayo inafungamana na mali, mahdhun, kiuhalisia au kiuhalisi, wa huwa zaka, na ni zaka. Wa minha ma huwa badaniyun wa mali, na miongoni mwa hizo ibada kuna ambazo ma huwa badani, kuna zile ambazo zinafungamana na kiwiliwili, wa maliyun, na mali, kalhajj. So inawezekana ukawa mzima kiwiliwili, lakini mali za kwenda kuhiji hauna, kwa hiyo inafungamana vitu vyote viwili. Wala budda fi jami'iha, na wala hamna budi katika yote hayo, min tawaffuri niyati alkhalisati linniya, kutokana na kupatikanika nia alkhalisati lillah, iliyotakasifu kwa ajili ya Allah, liqauli sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa an tuadda ala alwajhi almashru', na itekelezwe kwa namna iliyowekwa sheria, almutabiqi, inayofungamana, lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallam, kama fil hadith, kama vile ilivyo katika hadithi ya Mtume sallam, man amila amalan, yule ambaye atakayefanya matendo, laisa alaihi Amruna, hamna juu ya matendo hayo amri yetu, bimaana tujayaamrisha tujayafundisha, fahuwa raddun, matendo hayo yatakuwa ni yenye kurejesha, maana si yenye kukubaliwa, kwa sababu amefanya pasi na utaratibu uliowekwa na sheria. Fawajibu ala almuslim, basi jambo la wajibu kwa muislam, an yahtama bi arkani alislam, atilie muhimu nguzo za Uislam. Fayati bikulli ruknin minha, ilete kila nguzo moja kati ya hizo, fi waqtihi almuhaddad, katika muda wake uliowekewa ukomo, khalisan lillah, hali ya kumtakasia Allah, sawaban ala sunnati rasulillah, ikiwa ni zenye kufunga, yenye kuwafikiana na sunna za Mtume sallam, sawaban kwa kuendana, ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, juu ya sunna za Mtume sallam. Wa khitaman, na mwisho, asalullah azza wa jalla wa ala, ninamuomba Allah aliyetukuka na aliye juu, an yaj'ala siyamana, ajalie funga yetu, wasaira a'malina, na matendo yetu mengine, khalisatan, hali ya kuwa ni yenye ikhlas, maqbulatan, yenye kukubaliwa, wa an yu'inana, na tusaidie sisi, ala dhikrihi wa shukrihi, juu ya kumtaja yeye Allah na kumshukuru, wa husni ibadatihi, na kufanya vizuri ibada zake. Na katika mambo ambayo ameyasisitiza Mtume sallam kutoka katika mwishoni mwa kumalizia swala kwamba kumwomba Allah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kwamba kabla ya kutoa salam. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.